Habari, jina langu ni Aidah. Mimi ni Mzanzibari ninayoishi hapa Seattle, Washington. Hii video imetoka kwa African Leaders Health Board. Mimi ni Cultural Navigator na leo niko na mamangu.
Mimi naitwa Samia Mshangama.
Leo tutazungumza na tutajibu maswala yenu kuhusu COVID-19 na chanjo ya COVID-19.
Suala la kwanza ambalo limetoka kwenye community, wanauliza katika chanjo ya COVID-19 kuna vitu vilivyotiwa ambavyo vinaweza kuhatarisha afya zetu.
Kujibu hilo swala, chanjo ya COVID-19 vimetiwa vitu vya kawaida na vitu vya kisayansi vilivyokuwa havihatarishi afya zetu.
Pia suala jingine inauliza kwamba hii chanjo inaweza kubadilisha DNA yako.
Hizi chanjo hazitobadilisha DNA yako, haitoingia kwenye hii kitu inaitwa nucleus, so haitobadilisha DNA yako.
Suala letu linalofuata linauliza kuwa hizi chanjo za COVID-19 zimetiwa chip ndani yake.
Chanjo ya COVID-19 hazijatiwa chipu. Hizi chanjo zimetengenezwa kutukinga na COVID-19 na hazijatiwa chipu yoyote.
Suala jingine linauliza kuwa hii chanjo ya COVID-19 inaweza ikasababisha madhara kwenye uzazi.
Kwa usayansi tunao sasa hivi, COVID-19, chanjo ya COVID-19 haitoathiri uzazi na baada ya kupiga chanjo ya COVID-19 unaweza ukapata mimba. Yeah.
Suala letu la mwisho linasema chanjo ya COVID-19 inaweza ikakusababisha uumwe na COVID-19.
Chanjo haitoweza kukufanyisha umwe na COVID-19, lakini utapata kama dalili za COVID-19, lakini hutoumwa na COVID-19. Asante sana kwa kutizama video yetu, na kama unataka taarifa na maelezo zaidi, unaweza ukaingia kwenye website ya CDC ni www.cdc.org, na ukitaka maelezo na taarifa zaidi unaweza ukaingia kwenye Instagram na Facebook ya African Leaders Health Board.